Kijana,
Vipi kwani?
Unaleta dharau.
Sasa dharau kiaje wewe mzee vipi?
Unijui au sio?
Sasa nikujue wewe nani?
Sikiliza nikwambie. Kwenye kijiji changu nimeweka sheria.
Umeweka sheria? Kulikuwa kuna mtu alikuwa anatisha hapa amekimbia kijiji Kibuyu. Wewe Kibuyu unamjua wewe? Ah, wewe umetokea wapi wewe? Wewe vipi wewe?
Unaleta dharau, si ndio?
Wewe tutishe bwana, acha mambo ya ajabu. Kila mtu na mambo yake hapa.
Nitakuonyesha.
Kioo cha shetani.
Dada Mambo.
Alo. Poa za siku.
Safi mzima.
Mzima nawe.
Dada Najati, mbona siku hizi mume wako simuelewi?
Mume wangu? Mbona mume wangu yuko sawa?
Amina, yaani mume wako sasa hivi ana visheria vya ajabu ajabu hapa kijijini, hatumuelewi kabisa.
Sheria? Ukiwa unamaanisha nini?
Ina maana hujui?
Yaani bado nashindwa kuelewa unaposema sheria.
Mume wako amebadilika. Hapo mwanzo tulikuwa na amani, lakini sasa hivi ashaanza kuleta visheria ambavyo yani sisi wenyewe tunashindwa hata kumuelewa.
Fatuma, au na jambo lingine? Mume wangu anaweka sheria kama nani? Na sheria gani anaziweka kwa jinsi ninavyomuona mume wangu? Mwenye sheria hapa kijijini alikuwa mmoja tu. Sasa yeye hizo nguvu za kuweka sheria anazipata wapi?
Kwa dada Najati, ina maana unataka kuamini?
Sitaamini. Na yeye siwezi kuamini na sitakaa niamini kwa sababu kinachosemwa na hakiwezi kuwa.
Lisemwalo lipo. Kaa ufikiri.
Ama kweli kijiji kina mambo. Wao ndio wanataka mnigombanishe na mume wangu.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Shangazi.
Mwanangu.
Shangazi. Ni wewe?
Ndio mimi mwanangu.
Umenipa shangazi.
Jamani wao.
Shangazi. Shangazi.
Za siku.
Salama. Yaani nimekuona moyo umepiga pa. Shangazi umenenepa.
Jamani.
Nikupokee begi shangazi yangu.
Haya. Mwanangu bwana.
Twende ndani shangazi, karibu.
Haya.
Wangu Muba.
Ya vipi?
Bwana, leo huu ninaacha.
Mbona unaacha mzee?
Naacha kabisa. Kwa matatizo yaliyotokea, kukosa mganga moto. Sasa sijui tupo wapi sasa hivi rafiki yangu. Bora mimi niachane na uhuni, sijui wewe ndugu yangu.
Wewe acha uoga. Huo ni uoga. Mtoto wa kiume atakaye kukata tamaa mapema. Pigana mzee. We vipi?
Mimi najua yote, lakini simuona tulivyompiga Kibuyu kwa sababu ya uhuni wetu, lakini ametukuta matatizo makubwa. Je, kukosa mganga moto rafiki yangu, mimi uhuni siupendi na siutaki na nimeacha. Sina mambo ya uhuni tena.
Ah. Yaani jamaa naliamini toru nini ya miguvu, kumbe na yenyewe lioga.
Karibu shangazi.
Asante mwanangu. Za hapa?
Salama shangazi. Habari za huko mjini?
Huko mjini mwanangu, alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Ndio.
Pole na matatizo.
Tumeshapoa shangazi. Kazi ya Mungu haina makosa.
Msabuni.
Ndio shangazi.
Hivi ni kitu gani ambacho kilichotokea mpaka kufikia mauti wa Hanifa?
Shangazi, kuna mzee mmoja anaitwa Kibuyu. Mzee alikuwa tishio sana kwenye hiki kijiji. Hadi akawaforce wananchi wale miogo, wasivae nguo nzuri. Isitoshe Kibuyu huyo huyo ndio amekuwa sababu ya kifo cha dada yangu.
Kibuyu?
Ndio shangazi.
Afu ya jina sio geni masikioni mwangu.
Unaweza ukawa unamfahamu kwa sababu ni mwananchi wa hiki kijiji. Shangazi, vipi lakini huko mjini wanaendelea?
Huko alhamdulillah.
Kioo cha shetani.
Habari za jioni mwanakijiji.
Salama mwenyekiti.
Kuna taarifa nimezipata bwana. Mwenyekiti amekimbia na amenipa taarifa kwamba kwa muda huu ambao hatakuwepo ni kaimu nafasi yake kama mwenyekiti. Kwa hiyo sasa kama kutakuwa kuna changamoto yoyote ile mtakuwa mnanikabidhi mimi, tunajua jinsi ya gani ya kuitatua. Sawa?
Sawa sawa mwenyekiti.
Kama kutakuwa kuna mtu mwenye changamoto au mwenye hoja, uwanja uko wazi. Wewe Kibelenge.
Mimi mwenyekiti, maoni yangu kwa maana nikuulize. Kama mwenyekiti yeye aliweza kutukimbia na kuacha kijiji wananchi watupu, wewe utatuhakikishia vipi kwamba wewe nawe hautokimbia kama mwenyekiti alikukimbia sisi?
Mimi sitowakimbia na nawahakikishia katika changamoto yoyote tutapambana bega kwa bega kuhakikisha mambo yanakuwa sawa. Mwingine? Wewe hapa.
Asante sana mwenyekiti. Mwenyekiti, kama Kibuyu aliweza kuleta kizaizai hapa kijijini, watu wakakosa kuwa na amani. Leo vipi akitokea mbadala wake? Utatuhakikishia vipi usalama wetu?
Swali zuri sana. Umesema kama Kibuyu? Kibuyu sasa hivi hayupo. Yuko wapi? Ameshakimbia. Kwa mimi nitahakikisha hamna changamoto yoyote itakayosababisha kuteteleza katika amani ya kijiji hiki. Sawa? Hamna cha Kibuyu, hamna. Sasa hivi Kibuyu hayupo. Kijiji kiko salama. Si mnaona na nyie?
Ndio.
Cha kufanya tushikamane na hamna lolote litakalotokea. Ondoeni wasiwasi, amani ya kijiji iko sawa. Bwana wewe. Tena wewe tulikutana barabarani. Ukaona nitishia tishia, vitisho ni vingi kweli kweli. Una hoja gani ya kuongea? Hebu simama. Angalia mpaka kusimama na penyewe unaleta mikogo.
Tena nisikilizeni. Naweka sheria yangu.
Sheria?
Kuanzia leo ni mwendo wa kula miogo.
Muomba Mungu achoki, hasa ukimwomba ukipata kile ambacho unachostahili. Ni mbaya sana ukionekana umevuka umekiuka maadili. Njamba njamba imenifanya niufate ukafiri. Injili nimepita na nifanya na juta kwenye hili. Maulana nipe sapoti utupe ukafiri. Inauma sana, nilitembea na shetani kwa tamaa na maagano tuloahidiana mimi naye ili anipe utajiri. Yeah, I swear. Yeah. Yeah. Hapa duniani tamaa, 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 kioo cha shetani. Hapa duniani tamaa, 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 kioo cha shetani. Tamaa, tamaa, kioo cha shetani. Tamaa, tamaa, hapa duniani tamaa, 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 kioo cha shetani.